Na kufunguliwa, nyewe mmekuwa wa kwanza kupata mikopo hiyo. Na niwapongeze wale vikundi ambavyo mmekuwa mkikopa, ambao sio mara ya kwanza mmekuwa mkikopa, lakini mmekuwa mkirejesha vizuri. Unavyoweza kurejesha vizuri, unamwezesha mwenzako pia kuweza kukopa. Na kama tulivyotangulia kuelekezwa na maafisa wetu maendeleo ya jamii, ni kwamba hii ni mikopo. Unavyokopa lazima urejeshe. Na tumekuwa tukipata changamoto kubwa, vikundi vinakuja vinajisajili vizuri, vina katiba, vinakopa kama kikundi. Baada ya kuwa wamechukua mkopo, wanaenda pesa wanagawana, wanaanza ugomvi, hawawezi na kurejesha yale marejesho. Kuna vikundi vingi ambavyo tumeshavipeleka mahakamani kwa sababu walishindwa kuelewana na wengine walivunjika wakashindwa kufanya marejesho. Kwa hiyo niwaombe tu kwa wale ambao ni wazoefu ambao mmesharejesha, mnafahamu kuna vikundi ambavyo ni wazoefu wamekuwa wakikopa sana na wamekuwa wakirejesha vizuri tu, na tunao na tutaendelea kuwakopesha. Kama ukikopa vizuri ukarejesha, utakopa mkopo mkubwa sana. Kwa sababu tunatoa mikopo mikubwa kutegemeana na biashara ambazo mnazifanya. Ila pia nichukue nafasi kuwapongeza kina mama, mmekuwa mkifanya vizuri sana kwenye mikopo yenu, wakifuatiwa na kundi la vijana. Kundi la vijana ni kundi la pili. Changamoto tulikuwa nayo ni kundi la walemavu. Watu wenye ulemavu kwa kweli mnatuangusha sana. Mna fedha nyingi, lakini mkikopeshwa hamrejeshi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba kwamba tunavyokopesha mikopo hii tunaomba mrejeshe ili na wenzenu wenye ulemavu waweze kukopa. Kwa sababu mikopo hii ni 2% kwa watu wenye ulemavu, 4% kwa wakina mama na 4% kwa vijana. Na nitoe nyongeza kwamba kumekuwa kuna tafsiri tofauti kwa upande wa vijana. Napongeza baadhi ya vikundi vya vijana ambavyo vimechanganya vijana wa kiume na wa kike. Vijana ni wote, na sasa hivi umri umeongezwa, inafika mpaka miaka 35. Imefika mpaka miaka 35. Zamani ilikuwa imekuwa kidogo, lakini sasa hivi imeongezwa, vijana wamefika miaka 35. Kwa hiyo tunaomba mchukue nafasi hii, wale ambao mnafanya shughuli za kiuchumi, mkope vizuri, mrejeshe vizuri ili tuweze kuongezea mkopo. Na kama mna shughuli kubwa ya kufanya, mnaweza mkajenga zahanati, mkao mna mpango wenu kujenga zahanati, tutawakopesha hela za kujenga zahanati, kwa sababu mkopo tunatoa kwa sasa hivi tunatoa kwa muda mpaka miaka 5. Kwa hiyo ni nyie tu wenyewe kujipanga, kwa sababu serikali ya sasa hivi imeamua kwamba mikopo tunaongeza muda ili watu waweze kujitengenezea kipato chao, lakini pia kujikwamua kiuchumi.
Nami niungane na mkurugenzi kuwapongeza sana wote ambao mmekidhi vigezo vya kuweza kupata fedha hizi. Na nataka tu niwaambie hizi fedha sio za bure, ila hazina riba. Niwaombe na kuwasihi, ukipewa hakikisha unarudisha kwa muda, manake kuna muda uliopangwa ili wengine nao waweze kupata. Mlioomba sio wote waliokushapata au waliopata. Yawezekana kuingia vigezo havikukizi, lakini yawezekana kuna wengine kwa sababu wengine hawajarudisha fedha wamekosa. Kwa hiyo hela hiyo uliyoikopa inapaswa iende kwa mwingine pia. Lakini nia na lengo letu kama halmashauri ni kuhakikisha kwamba mnapiga hatua. Na mimi nachotaka kuwaomba ndugu zangu, hakikisheni unapoomba mkopo weka malengo yako. Ili hizi fedha leo umekopa milioni 1, kesho basi mtaji ukue, uwe na milioni 2, uwe na milioni 5, uwe na milioni 20, hivyo hivyo. Siku nyingine na nyie muweze kuwa na maduka ya wholesale, biashara za wholesale au za jumla na rejareja. Matajiri hao walioko duniani sio kwamba walianzia hewani au mbinguni, walianza kama hivyo nyie. Wanawatia moyo wajasiriamali wadogo, vijana, wakina mama na wenye ulemavu. Nendeni mkapambane, muhimu ni kuwa waaminifu kwenye hizo fedha. Lakini pia jema zaidi na zuri zaidi, hizo ni fedha, ni sehemu ya zile fedha tunazokusanya kwenu za kodi. Manake maelekezo ya serikali, mnapolipa kodi na ushuru mbalimbali, lazima 10% ibaki kwa ajili ya kuwaletea nyie ili muweze kukopa au kukopeshana. Manake hizi fedha ni sababu mnakopeshana nyie. Sisi hapa wote hatuna vigezo vya kukopa hizo fedha. Kwa tunapokuja kwako kuomba ushuru, kuomba leseni, kuchangia chochote kile, tafadhali Niwaombe nyewe mwe mstari wa mbele.
Niwapongeze kwa kukidhi vigezo. Lakini mkurugenzi ameeleza hapa kuna mambo mengi tumeangalia, ikiwa pamoja na uaminifu wa kikundi kwenye urejeshaji wa mikopo. Unategemea kama ulikuwa unasumbua sasa utapata? Kwa hiyo naomba muendelee hivyo kuendelea kukidhi vigezo na ili muweze kuendelea kusaidika. Halmashauri ambayo inasimamiwa na mwenyekiti wetu wa halmashauri, nikupongeze sana. Huyu nafikiri mnajua ndio mwenyekiti wa baraza la madiwani, ndio wanaofanya maamuzi, lakini wakishirikiana na mkurugenzi wetu hapa, niwapongeze sana kwa kusimamia mapato na makusanyo. Hatimaye tumeweza kupata milioni 450 ambazo leo nitakabidhi hundi. Sio kazi ndogo. Makusanyo yanatoka kwenye shughuli zetu ndogo ndogo, kuuza mchicha, mboga mboga na shughuli mbalimbali ambazo mnafanya wananchi kwenye halmashauri yetu. Na ndio maana mkurugenzi amesisitiza hapa na mwenyekiti wa halmashauri amesisitiza, na sisi tukawe sehemu ya kuhakikisha kwamba makusanyo yanapatikana ili tunapokuja kutoa mikopo mingine tuongeze fedha nyingi zaidi. Na kwa kuwa tumeona mahitaji ni makubwa, si ndio? Mlikuwa wengi lakini wamepata wachache na wengi bado wanahitaji kupata. Sasa ombi langu kwenu ni kuendelea kufanya marejesho kwa uaminifu mkubwa, usisubiri ufuatwe. Ukitambua katika wengi wewe ulibahatika kupata. Kwa hiyo wewe unatakiwa kioo au uwe namba moja kwanza kurejesha, ili na wale waliokosa na wao wapate, si ndio? Kwa hiyo ni matarajio yangu uchambuzi umefanyika vizuri kuweza kupata vikundi ambavyo leo nitakabidhi hundi. Lakini kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri, nami nimpongeze mbunge wetu. Hebu tumpigie makofi. Mheshimiwa Kembaki, tangu nimefika nimekuwa nikifuatilia namna ambavyo anaweza kuvigusa vikundi mbalimbali kipindi ambacho mikopo ilikuwa imesimamishwa, si ndio jamani? Anatoa chake kwa ajili ya kuwasaidia. Hebu na yeye tumuombee maisha marefu, lakini tuendelee kumuunga mkono. Sasa ni viongozi wachache sana wanaweza kujigusa na kujitoa. Kwa hiyo katibu, mfikishie salamu mheshimiwa mbunge, na sisi kama serikali tunatambua namna anavyojitoa kwa wananchi wake. Lakini pia hata madiwani nimeona kila diwani kwenye kata yake. Makamu mwenyekiti, niwashukuruni sana. Mmekuwa wa kwanza kuangalia jamii zenu, lakini na watu wenu ili waweze kukua kiuchumi. Hakuna kiongozi anayefurahia kuongoza watu ambao wana uchumi mbovu, si ndio? Kwa hiyo mimi nipongeze kwa wilaya ya Tarime, kwa kote DC na TC, kwa namna nilivyopewa historia vikundi vyote hivi ambavyo vinaenda kupokea leo. Ni waaminifu na wamejiandaa vizuri. Hongereni sana. Mnapofanikiwa ninyi na ndipo serikali inapofanikiwa. Tukaongeze makusanyo. Tunajua kuna wengine hawajapata lakini wanafanya shughuli ya mbalimbali za kiuchumi, wanasaidia makusanyo ambayo tumeweza kupata fedha hizi. Kwenye kile kile kidogodogo ambacho tumekikusanya tumepata milioni 450. Kwa ninyi mkawe namba moja kushiriki kutoa makusanyo kwenye shule mbalimbali, lakini pia na kodi za serikali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkasimame kwenye malengo mliojiwekea. Kila kikundi kina malengo yake. Naamini kikundi hiki kina tofauti malengo na kikundi kile kingine, si ndio? Simamieni kwenye malengo yenu ili mfike kwenye lengo ambalo mmekusudia, ikibidi kupitiliza. Tunazo fursa nyingi ndani ya wilaya yetu, zitumieni hizo fursa ili kesho tusherekee ushindi na tusherekee mafanikio. Nisingependa kusikia kwamba kuna kikundi hakilipi, hakifanye marejesho, lakini singependa kusikia fedha hizi zinakuwa chanzo cha migogoro baina yenu kwenye jamii. Mwenyekiti wa halmashauri ameshaongea hapa, nikushukuru sana umeweza kuliona hilo. Lakini pia msidhulumiane hata wenyewe kwa wenyewe kwenye vikundi. Mnapofanya hivyo mnakashana tamaa na baadaye fedha ile yote inapotea. Mkae wamoja, mkashirikiane kama makusudi yenu mlioyapanga. Uhitaji ni mkubwa na bado kuna vikundi vingi vinahitaji. Mkae waaminifu sana. Na naamini kwa kupitia mikopo hii mnaenda kuepukana na ile kausha damu. Kuna mikopo ya kausha damu, si ndio? Yenye riba kubwa ambayo imekuwa ikiwaumiza mara kwa mara, si ndio? Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mikopo hii.
Ambayo mnaenda kuepuka. Kuna watu hapa nilikuwa napata kesi za kuuziwa vitu kwa sababu wamekopa. Unakopa 100,000 unalipa 150,000. Unakopa 1,000,000 unalipa 1.5 milioni, na zinaendelea kupanda, wanalimbikiza. Unajikuta ulichukua 1,000,000 unalipa milioni 6, si ndio jamani? Ndio. Lakini haina riba. Haina riba kabisa. Ni uaminifu wako kuendelea kurejesha. Lakini ndio makusudio yetu. Na ndio makusudio ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya maneno hayo, basi niko tayari kukabidhi hundi hii kwa ajili ya ndugu zetu na vikundi vyetu. Hongereni sana.
Roselina Charles Masiloli. Tunamshukuru mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi, madiwani pamoja na viongozi wote. Tunawapenda na Mungu aendelee kuwabariki kwa kutujali na kututhamini na kuamua kutupatia mikopo hii. Mikopo hii tutairejesha kwa uaminifu. Tunaenda kufanya kazi kwa uaminifu ili kundi la watu wenye ulemavu lisionekane ni kundi lenye kona kona na janja janja.
Kwa majina anaitwa Simon Chacha, mwenyekiti wa kikundi cha Kijana Jitambue kinachopatikana mtaa Nyangai, kata Sabasaba, halmashauri ya mji wilaya ya Tarime. Hii kwa wakati uliopangwa vijana wengine waweze kupokea, lakini pia sisi tuweze kupanda ngazi kutoka mkopo wa milioni 20 kwenda mikopo wa milioni 100 kwa ajili ya kuendelea kukuza uchumi na kwa ajili ya kulipa mapato kwa nchi yetu.